Somo linaitwa mbegu ya Yesu ya kuteketezwa. Haleluya!
Amina.
Ziko mbegu ambazo Bwana alizitaja. Sasa mbegu hizi unazipata katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema, hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba.
Hii ni mbegu nyingine ikaanguka katika miiba.
Ile miiba ikamea ikaisonga,
Ile miiba ikawa imemea ikaisonga Isizae matunda.
isizae matunda.
Unapoongelea zingine, manake ni mbegu ambazo ziko na mjumuisho wa mbegu. Sasa ziko mbegu ambazo watu wengi mnapanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inaendelea inasemaje?
Zikamea na kukua,
Zikamea na kukua hizo mbegu na kuzaa.
na kuzaa, Moja 30,
Moja mbegu moja hiyo kati ya zile zingine ikamea ikazaa, moja ikazaa watoto 30. Kama ni muhindi ukatoa mashina, si matawi mnaita, 30 ya muhindi.
Moja 60,
Moja 60, moja 30 Na moja 100, manake hizo ni tatu.
na moja 100. Akasema.
Kwa hiyo zile mbegu zote zilivyorushwa zikazaa mbegu. Si tunavyotaja hapo, maana yake tunazihesabu mbegu. Yesu anazungumzia habari ya mbegu. Hizi mbegu kwa neno jingine ni chakula. Haleluya.
Amen.
Na hizi mbegu maana yake nyingine ni neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia mbegu, mbegu ni hatua ya mtu anayetaka kufika mbali, lazima awe na shauku au mbegu ndani ya moyo wake. Huwezi ukaokoka kama mtu hujapewa mbegu ya wokovu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukamwelekea Mungu kama hujajua mbegu ya ushindi wa maisha.
Amina.
Kwamba ninamfuata Mungu ili nipate nini? Lazima uwe na mbegu ya ushindi. Yale ambayo umeweza kwenda shambani ukawekeza, ndipo pale ukavuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwingine mbegu yake iko kwa ajili ya utoaji, mbegu yake iko kwa ajili ya uwekezaji, mbegu yake iko kwa ajili ya usababishaji, mbegu yake iko kwa ajili ya kumuomba Mungu. Watu wengi wanapanda mbegu ili waweze kulipwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapopanda kwa machozi, maana yake utavuna kwa kelele za furaha.
Amina.
Mbegu ni hatua ya wewe kuonyesha ulichonacho ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Ni hatua ya kuweza kukukamilisha. Mbegu ni kile unachokipanda kwa wakati huo, kwamba wewe umepanda nini kwa Mungu ili ashindwe kukulipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizi ni kati ya mbegu zilizotupwa, kati ya zile nyingi zikaota hizi tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbegu ya pili tunayoiandika ni mbegu ya shukurani.
Ndio.
Mbegu ya tatu tunayoiandika ni mbegu ya kujitoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Watu wengine wanajitoa mbegu zao au wanajitoa chakula au neno la Mungu. Wengine wanamshuhudia Mungu kila wanapokuwa. Wanamshuhudia Mungu matendo makuu ya Mungu ambayo anayaonyesha kila siku kwenye maisha yao. Mwingine akifanyiwa jambo na Mungu ni lazima atashukuru kwa kile ambacho anachopewa na Mungu.
Amina.
Kwa imani unaweza ukapewa neno la Mungu ukalipokea. Lile neno la Mungu likawa limebeba baraka ndani ya moyo wako, likawa limebeba utukufu ndani ya roho yako. Haleluya.
Amen.
Sasa ukiwa na mbegu ya staili hiyo ya kwanza, ukawa na mbegu hiyo ya staili ya pili, manake zinakuwa ni mbegu ambazo zinakuwa zinamea.
Amina.
Sasa ni heri uwe na mbegu kama hii ya tatu zaidi, ambayo ni mbegu ambayo inajitoa mahala popote. Hata unajua, unaweza ukawepo shambani ukaukata mti au ukakata shina au ukakata kitu chochote, si ndio?
Amina.
Lakini unaporudi shambani, aidha mwezi ujao, ukakuta lile shina ulilokuwa umelikata limeota tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unatakiwa kujiuliza, unawekeza wapi mbegu yako?
Unawekeza wapi mafundisho unayokuwa unafundishwa? Unawekeza wapi utakatifu wa Mungu? Unawekeza wapi ile roho ya Mungu iliyopo ndani yako? Unawekeza wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawekeza wapi? Je, unapotendewa na Mungu, je, unamshukuru Mungu? Yesu anazungumzia habari za mbegu. Unachokipanda kiwe matokeo ya maana ya kile unachokikusudia kuwa.
Amen.
Kwa hiyo ukipanda kwa shukurani, ukipanda kwa maombi, ukipanda kwa kujitoa, maana yake utavuna gunia nyingi mno kwenye maisha.
Amina, amina, amina. Amen.
Unapopanda kwa eneo kama hili la hizi mbegu 30, maana yake ni mavuno ya watu. Wangapi umewashuhudia kwenye maisha yako wafike hekaluni mwa Bwana? Wangapi ukamshika mkono ukasema kuanzia leo nataka twende pamoja kanisani, kule nilikopata muujiza wangu na mimi nataka twende.